Nyuma yangu ni litakalokuwa jengo la Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, moja kati ya majengo 8 yanayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa katika mji wa Serikali Mtumba. Cha kufurahisha zaidi katika mradi huu ni Shirika la Nyumba la Taifa kuja na mradi ndani ya mradi. Mradi huo ni wa kutengeneza matofali. Tofali moja kama wangenunua mtaani wangenunua shilingi 2500, lakini kwa kuzalisha wenyewe tofali hilo hilo wanakwenda kununua kwa shilingi 1500. Takribani matofali 46,000 yanatarajiwa kutumika katika jengo moja tu.
Hiki kitengo cha matofali hapa Wizara ya Mawasiliano ni kitengo mama ambacho kina faida kubwa sana kwa National Housing na sisi vijana ambao tunaizalisha hizi tofali, kwa sababu hapa tuna vijana karibia 47 kwenye hizi mashine ambao wote hao ni wa hapa hapa Dodoma na baadhi wametoka mikoa tofauti. Tuko nao hapa kwa ajili ya uzalishaji wa matofali ambayo ni ya National Housing kwa ajili ya miradi yake ya ujenzi. Ni faida kubwa sana kwa National Housing kwa sababu hizi tofali ni imara, ratio yake ni mfuko mmoja tunatoa tofali 25 ambao kwa mtaani huwezi ukapata hizi tofali ambazo zinamwagiwa maji kwa siku 7. Baada ya hapo zinakaa siku 7 tena kukauka, zinapelekwa kwenye mawizara kwa ajili ya ujenzi. Tunazalisha tofali ambazo bora na bei ya chini kwa ajili ya serikali. Tunawashukuru sana viongozi wetu kwa sababu huu mradi uwe endelevu, kwa sababu ni vijana wengi ambao wa mtaani sasa wanarudi kwenye shirika ili kupata manufaa. Kama tusingekuwa na mradi huu kwenye matofali, naona hali isingekuwa nzuri kutokana na matofali ya mitaani mara nyingi yanakuwa hayana ubora kutokana na ratio zake. Hapa sisi tunatoa 25, lakini mtaani wanatoa mpaka 45, 50. Ina maana sisi ni bora zaidi ya hao wapigaji wa mitaani yani. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana shirika la nyumba kwa sababu limetuwezesha vijana wengi hapa sasa kuweza kujiajiri kwenye hii idara ya matofali.